Maasai Lenana Lokoboko, mtu mkumbofu. Na inakuanga ni kawaida yangu jamani, kabla sijaendelea, hakikisha kwamba umeingia pale kwa channel ya Maasai Lenana Lokoboko, dunga pale kengele, subscribe hapo, share, alafu jamani, hakikisha kwamba umeacha comment, unasema Maasai namna gani tufanyie ile kitu. Na mnaponiangalia leo na siku ingine, na nilisema hiyo siku kwamba ndaacha washughulikie mambo ya familia peke yao, lakini nikaona sababu Miana alianza hii maneno nikiwa hapo, nikasema kwamba sitanyamaza, lazima nikuje nihakikishe kwamba kila kitu iko sawa. Ndio wakati sasa nawaachilia nihakikishe kwamba na masoto kila kitu, isikuje kasemekana oh, Maasai ulileta bulanda hapa ukatuache kama tunahangaika. Nikasema hapana, nataka sasa nihakikishe leo kwamba kila kitu kiko sambamba, na vile mnaponiona niko na Miana, niko na mama na niko na baba, na napenda sana vile naona kweli wamependeza sana, wanakaa familia hapa ni complete family sasa. Unaona, isipokuwa tu Sandra anasikia alikimbia kwa shosho kidogo kwenda kutengeneza mambo hapa na pale, shosho asikie mzuri. Na leo nikasema acha nikuja tuseme sana. Sandra, Miana, mambo?
Poa sana.
Salama.
Niko poa.
Mama, mambo?
Niko poa.
Yeah. Daddy?
Niko mzuri sana.
Sasa jamani, hiyo siku sikuacha, niliacha hiyo siku mkifurugana kidogo na sikutaka kuingilia sana, na nikasema acha leo nikuje ni at least sasa ni tujue ukweli uko wapi, namna gani. Sasa Miana bado msimamo wake uko pale pale. Miana, so far mmezungumzaje na familia kuhusu hiyo mambo na shamba na mambo na pesa?
Bado mambo haijakuwa straightforward vile tulitaka. Ndio maana tuko hapa tena.
Na tufanyaje? Si maneno tumalizane tu leo once and for all ndio tujue tunafanyaje na mambo namna gani. Si tufanye tu hii mambo tumalizane nayo leo kuliko kila siku mnatwanga simu, hey, Maasai kija. Oh, namna gani mambo bado yamekamatana ama aje?
Unajua mtu wa kuimaliza ni mama. Kama atafanya the needful, yeye ndio mtu wa kuimaliza.
Mama, unasikia mambo ya mtoto? Amesema mtu mwenye anafaa kumaliza hii maneno ni wewe, sababu wewe ndio chanzo.
Na sasa shida iko wapi? Unajua mi hata sijui shida iko wapi, kwa sababu hakuna shida. Nimesema twende kwa wakili, hamtaki. Nimesema twende kwa shamba, hamtaki. Nimesema twende bank, hamtaki. Kwani mbona mnatengeneza shida mahali hakuna
Sasa unajua Miana yeye ndiye anafaa niambie kwamba Maasai ye leo sasa tunataka kwenda kwa shamba ama tunataka kwenda kwa wakili ama tunataka kwenda kwa leo ule mzee. Sababu ulisema ule mzee ambaye alikuuzia shamba alikata moyo. Unaona?
Na mimi nikasema hata kama alikufa. Si kuna watu walikuwa hapo wale witness. Si walikuwa hapo. Shida iko wapi? Unajua ni kama wewe na wewe Maasai si, na sioni kama utakuwa mtu mzuri. Ni kama wewe unatafuta shida mahali hakuna shida. Kwa sababu hakuna shida. Hamujaenda bank mkakosa pesa. Hamujaenda kwa wakili mkakosa ile makaratasi.
Baba, sasa nataka wewe sasa wewe ndio mzee wa boma. Na nataka sasa umeke sasa uamuzi leo useme kwamba kama ni kwenda kwa wakili twende kwa wakili. Sababu si kutaka Miana alikuwa mama kwenda kwa polisi. Lakini nikasema sababu mzazi saa zingine labda anateleza kidogo. Nikaambia Miana kwamba tuliza kwanza boli, tuanze kuona vile mama ata decide. Sasa kulingana venye mama amesema kwamba pesa iko na wewe ndio mzee wa boma, wewe ndio nafasi utupatie mwelekeo useme sasa Miana tunataka kwenda na mama mahali fulani kwa shamba ama kwa bank. Wewe ndio nafasi utupatie mwelekeo.
Mimi Maasai nimejaribu huyu mama
Kwani wewe hujui jina yangu?
msichana yake Makaratasi yake amekataa.
Wewe niite jina yangu.
Nimemwambia atupeleke kwa roya, anatupeleka hivi, anatuhepa, anatuhepa kila siku anatuhepa. Tumemwambia tuonyeshe bank statement za pesa zenye msichana amempatia, bado anahepa hepa tu. Sasa mimi hii mambo mi naona Maasai ni kama hata wewe hutaweza.
Mnataka kwenda, mnataka kwenda, mnataka kwenda kwa lawyer lini? Si mseme ile siku.
Hii mambo
Hapana, Masai, unakumbuka last time Madha amesema tukipatana atakuwa ameita mama wa chama na atakuwa na lawyer.
Mbona hamsemi?
Leo hako wapi? Ni yeye alikuwa atuletee bank
hakuna mtu ako naye.
Sasa nyinyi mi hata sikuwa najua mnakuja leo.
statement iko wapi? Unajua mama unafuruta masiku ndo ziendeende, like hata sikuelewi mimi.
Unajua hii kesi, unajua hii kesi yenyu inavurutana tu. Hata sikuwa najua mnakuja leo.
Ni wewe unaifanya ivurutane juu ulituambia utatuletea lawyer, utatupea makaratasi Na utatupia sijui utaleta huyo mama wa chama.
Sasa lawyer atakuja huku ama tutaenda kwake kwa ofisi yake?
Tunaenda kwake aje na ni kazi yake.
Lawyer unamleta hapa.
Unamleta hapa, wewe ndio unamjua, sisi hatumjui.
Unamleta hapa na ukuja na makaratasi. Wewe hata makaratasi hauna.
Hatuendi sisi tunaenda makesi huko.
Makaratasi basi, lawyer nitampigia akuja na makaratasi.
Utampigia lini? Unashinda kumpigia tu kila siku.
Mnataka nimpigie simu?
Kwani ashiki?
Kila siku
Hata nipe simu yangu nimpigie saa hii.
Unampigia kila siku tu. Na makaratasi iko wapi?
sana.
Yenye copy, bank
Makaratasi iko wapi?
Ako nazo, ako
statement,
Copy.
nazo.
mpaka bank statement yako mama.
Eh, ako na kila kitu.
Hapana.
Ako na kila kitu.
Ako na kila kitu. Ulimwamini hivyo kwani? Ni nini hapo sielewi? Ndio umwamini umpe mpaka bank statement, umpe mpaka nini?
Kwa sababu huyu baba yako alikuwa anataka hizo makaratasi aende nazo.
Aende nazo wapi?
Mimi nilikuwa nataka
Muulize alikuwa anataka kupeleka wapi?
Aende nazo wapi?
kuona ukweli.
Ulikuwa anataka
Alikuwa anataka kuona ukweli na ukajijazia tu vitu zako.
Mimi nilikuwa nataka kuona ukweli kwa sababu huyu mama simwamini.
We Miana unamwamini huyu sana. We
Si eti na
Huyu
unamuona ati ni
story na
simwamini.
mtu mzuri.
kumwamini juu at least hata area ananitetea.
Unamwamini sana. Unamwamini sana.
Ndio sasa tumepush na
Utajua
Mimi ndiye baba ya mtoto na mimi ndiye nataka kulinda mtoto wangu.
wewe tumesonga hiyo vitu haiendi.
ati nini?
Niko na haki ya kulinda huyu mtoto.
Baba ya mtoto mgani? Huyu mtoto ni wako kweli?
Ni wangu.
Huyu si wako. Tafuta huyu, tafuta mtoto wako.
Mtoto sio ni wa nani?
Hai, we unazaa? We hata unaweza zalisha?
Mtoto ni wa nani? Mtoto ni wa nani?
We unaweza zalisha?
Yule msichana niko na yeye ako na watoto.
We unawezi zalisha, hata hao si wako. Enda ukaangaliwe mzee.
Ama ni wa wale vijana mnakuanga na wao?
Enda ukaangaliwe.
Ni wa yule kijana kwanza mnakuanga na yeye?
Enda ukaangaliwe, enda ukaangaliwe.
Auntie Madhi, sasa nikuulize, nimesikia ukisema huyu si babangu, wewe si my father.
Yeah?
Nitakuonyesha baba yako.
Huyu mamako,
Utanionyesha siku gani?
Baba yako ni tajiri sana.
Na huyu ndiye nimekuwa nikijua.
Baba yako ni tajiri sana, si huyu maskini hivi.
huyu mamako hata ako na kijana fulani anaitwa sijui Kevin sijui nani.
Kavo mgani huyo?
Na hii maneno kidogo inaendelea kuwa ngumu. Sababu ulikuwa umesema kwamba unaleta lawyer, unaleta sijui mzee wa shamba, labda imefika upande gani?
Sasa lawyer ako tayari kuja wakati wowote. Ni siku gani mnapatikana na hao wamama niwaite? Unajua hamjanipatia siku. Kila siku ni kesi, kila siku ni kesi. Hata mimi nimechoka.
Last time ulikuwa umesema Madhi tukipatana utakuwa na huyo mama wa chama utamuita na nini?
Sasa mliniambia mnapatana. Hamkuniambia, si wewe unaendaga huko unapigia Wasai, unaenda unapigia baba yako. Si mniambie tu siku. Kwani mnaona nyinyi
Wewe unataka kuongeleshwa kwanza.
Si hata makaratasi
mnakuja tu.
Si wewe hutaki kuongeleshwa?
utuletee.
What do you expect?
Hata makaratasi kidogo tu atuletee.
Nyinyi mnataka tu mkuje tu mnipate kwa boma mnibabaishe. Mimi si babaiki.
Haya, ingia kwa nyumba tuletee
Mimi si babaiki.
Haya, hivyo tu basi.
makaratasi. Ingia kwa nyumba utuletee makaratasi basi.
Mimi sina niko na lawyer, hakuna kitu yangu niko nayo hapa.
Hivyo tu.
Ulituambia last time, ulituambia uko na copies.
Hakuna, siwezi kaa nazo. Nikae nazo hapa ukuje uzichukue mwende mkakule na ule Gachagua.
Copies sio original.
Siwezi kubali.
At least utuonyeshe.
Siwezi kubali, we nakujua sana.
At least utuonyeshe ukweli.
Nini?
Utuonyeshe makaratasi hata kama ni copy, then ucall
Si ziko na lawyer. Si tuite lawyer.
Dukeho
Kwani tuite ama wewe umuite?
Si ndio mseme ni siku gani mnapatikana?
Lawyer anapaswa kuwa available kila time kama ni lawyer wako. Si ni lawyer wako?
Eh, si ni lawyer wangu, eh, ni lawyer wangu.
Sasa anapaswa kuwa available kila time. Ukimwambia tu hivi, kuja pahali niko,
Si ni siku gani
muinvite lazima
anakuja.
mnataka siku gani akuje?
muinvite sahi.
Muinvite hata saa hii.
Mnataka siku gani akuje?
Muinvite sahi. Tunataka umpigie saizi.
Nataka tu kujua ukweli, kitu tu imekuwa tu hiyo story.
We kwanza interest yako ni nini kwa hii kesi?
Nataka msichana wangu apate mali yake, arudishiwe mali yake.
Ati? Ati nini?
Msichana wangu nataka huyu mtoto ni wangu.
Msichana wako mgani? Mgani? Mzee, wacha nikuambie. Wacha tu nikuambie ukweli. Kwa sababu unajifanya hapa unaendaga tu ukijifanya ukijiona we ni mzee kama wale wengine. Hauwezi zaa. Huyu mtoto si wako.
Nani?
Huyu mtoto si wako.
Sio wangu, ni wa nani mtoto?
We unaweza zaa?
Ni wa nani mtoto kama si wangu?
Ai, hawa watoto wanajua baba yao, nitawapeleka kwa baba yao.
Ni wa nani?
We hata si baba ya mtoto.
Kwani kichwa yako inakuanga mzuri nini?
Hawa si watoto si wako. Hakuna mtoto wako hapa.
Ni wa nani?
Huyu baba yake kwanza, baba yake ni tajiri sana.
Basi tuonyeshe ni wa nani?
Si maskini kama wewe.
Sasa Madhi nikuulize babangu ni nani?
Nitakupeleka.
Who is my father?
Nitakupeleka. Baba yako ako na mali.
Na mbona hujanionyesha hiyo time yote yenye unasema hivyo?
Baba yako ako na mali. Baba yako ako na
Sasa Madhi
Tuonyeshe.
mali.
nilikwambia tu uko na vitu zako tu.
Tuonyeshe.
Mimi nataka huyo mwenye unaita babangu hiyo time yote yenye nimekuwa nikilelewa na huyu baba yenye najua ni babangu, yeye amekuwa wapi?
Baba yako ako na mali.
Na kwa nini unatufanyisha
Ndio saizi
Baba yako ako na
kazi mbaya?
bado unasema ni yeye.
mali.
Wewe kwa nini unatufanyisha kazi mbaya?
Baba yako ako na mali. Si maskini kama huyu.
Sasa kama ako na mali mimi amenisaidia na nini? Mimi simjui kama ni babangu.
Ni yeye alikuwa akikulipia school fees.
I need to know him by the way, hata mimi nimuone.
Huyu hakuna kitu alikuwa anakusaidia. Wewe mzee hata huwezi
Huyu mtu ako na vituko.
Sasa mmekuwa tu
zaa.
Huyu mtu ako na vituko huyu.
mkikalishana na mtuambii.
Oh, kumbe ule msichana alikudanganya hao watoto ni wako.
Huyu ako na vituko huyu. Huyu ako na vituko.
Enda uangaliwe kama unaweza zaa, hata huwezi zaa.
Wewe Madhi uko na zako, hata mimi umeanza sasa kuniingiza kwa giza kabisa. Tena si babangu.
Hata huwezi zaa wewe.
Kwa birth
Wewe huwezi zaa.
Siwezi nikazaa kwani huyu
certificate jina ni yake.
Kwani ile miaka, kwani wakati tulioana na wewe, kwani kufanana ni kawaida tu, amechukua sura yangu.
mtoto ni wa nani? Angalia huyu mtoto ni wa nani? Sura yako.
Wacha nikwambie, tulikaa na wewe
We?
Huyu hajachukua sura yako.
miaka 5. Oh, horera horera ngũtarĩrie. Twaikarire miaka ĩyo 5 ũtagũciara. Ngĩona nĩngũkuĩra gũkũ na nĩguo maitũguo anumaga. Vile mama yako alikuwa ananitukana mimi si ndio sizai. Nikaenda huko nje nikatafuta watoto. Wewe unaweza zaa kweli?
Sasa wewe
We?
Mzae sasa hapo
Utatuonyesha ukweli.
Na nitawaonyesha.
utatuonyesha tu ukweli.
Wewe huwezi za. Enda hata hao watoto wako, enda wenyewe wako na huyo hata hao at least unajua si
So ndo maana sasa hapa
Ndio
wako.
nasikia mzae akisema uko na
maana sasa hata umeanza
Unaona huyo
Benten, eh?
kurukaruka, ndio hata maana umeanza kurukaruka kila mahali na kupata hapa na kupata pale kila wakati na kupata.
Gashukwa.
Nikienda outing mahali hata
Sasa unataka tuambie watu vile unafanyaga.
Juu already mshaanza kuanika mambo,
mimi niko na bibi mwingine.
Hauna nguvu
Mimi
anikeni tu.
ya kiume.
niko na bibi mwingine na
Anikeni tu basi.
Ai, huyo kabibi yako mwenye anashidaga akifanywa na ule Njoroge wa Nduthi.
ni sawa. Eh?
Kwa sababu wewe uko na nguvu ya kiume.
Lakini wewe ndio unakuanga na vijana wadogo wadogo kwa estate.
Eh, si ndio? Si mimi natafuta nguvu ya kiume.
Mpaka yule kijana anaitwa Kevo wewe. Usinikumbushe huyo mambo ya Kevo mwenye hebu nikuonyeshe.
Eti Kevo. Kevo mgani huyo?
Nilimpiga picha tukiwa mahali Gardens hapa.
Hebu nione.
Huyu
Kai Madhi. Madhi una date tu chali yangu Madhi. Mna date chali yangu.
Chali yako mgani?
Madhi angalia huyu ni nani, like seriously?
Alikuoa,
Huyu ni nani? Huyu
What do you call this?
amekuoa,
tuonyeshe huyu ni nani?
Madhi yani imefikia
amekuoa,
Huyu ni nani?
tu hiyo kiwango.
amekuoa,
Like seriously?
Tuonyeshe huyu ni nani?
amekuoa,
So huyo ndo mmekuwa mkikula pesa yangu na yeye, si ndio?
amekuoa.
Mnakula pesa yangu na huyu.
Si ulikuwa unamtumia pesa na
Na
Huyu ni nani?
mimi unanitumia?
Kevo.
Huyu ni nani wewe?
Kai.
Unajua tutakosana.
Si ulikuwa unanitumia pesa na yeye unamtumia?
Kai.
Kumbe huyo ndiye umekuwa ukikula pesa ya mtoto wangu na pesa ya
Ah, tu alikuwa anatutumia pesa, si ako na pesa mingi, anatumia Kevo na mimi ananitumia.
wewe.
Na amekuwa akinitumia. Sasa wewe una nguvu ya kiume, unanisaidia aje?
Sasa kama imefika hapo, kama imekuwa ni story ya kukula pesa yangu na chali yangu mwenye naita chali yangu na sijui hata mnafanya nini. Sitaki nikutukane, mnafanya nini na yeye?
Ni ukweli huyu kijana inasemekana ni Kevo ni chali yako.
Eh, ni chali yangu.
Ati chali yako, ati chali yako.
Eh.
Ulikuwa unamtumia pesa ndio?
Madhi unajua Kevo vizuri sana.
Wacha hiyo mambo ya Kevo. Wacha hata hiyo mambo ya Kevo.
Namjua aje?
Kwanza atuandese, atueleze vizuri na anieleze vizuri. Huyu sio mtoto wangu?
Mgani? Wewe unaona hakika.
Huyu si mtoto wangu?
Hai, baba yake namjua. Wewe huwezi. Nakwambia nilikaa kwenyu miaka 5.
Haya, pigia huyo dadi saizi unaita dadi, nimuone sasa.
Nilikaa kwako, goja goja, wewe hujui. Nilikaa kwake miaka 5. Mama yake kila siku asubuhi akiamka, ona githaa ta gĩtingĩciara, anaamka tu ananitukana. Miaka 5 namwambia twende hospitali anakataa. Ngamwĩra tũthiĩ thibitarĩ, wene waciaraga.
Na hiyo miaka yote umenifanyisha kazi mbaya kwa nini? Kwa nini unanifanyisha kazi mbaya?
Wene waciaraga.
Kwa nini unanifanyisha kazi mbaya?
Ulikuwa unazaa wewe. Nikimwambia twende hospitali anakataa. Sasa mama yake ananitukana, sister zake walikuwa wanakaa kwangu.
We Masai, hii mambo nitafanya aje?
Sasa unajua wewe ndio mwamuzi, wewe ndio baba wa boma.
Hii mambo nitafanya aje?
Wewe nikaenda
Wewe ndio baba ya boma.
Ama
kukutafutia watoto, si nilikuficha aibu? At least unajulikana uko na watoto. Sasa unataka kila mtu ajue ni aibu yako nilikuwa naficha.
kwa hivyo
Sasa ume make matters worse.
ulikuwa unaficha, sasa ndio umeharibu.
Nilikuwa naficha aibu yako.
Nataka tutafanya DNA, tufanye
Nilikuwa nakuficha aibu ndio
Eh.
DNA.
ujulikane hakuna wako, hata hakuna haja waste pesa yako. Hakuna haja
Unajua
Mimi
waste pesa yako.
tutakosana.
hata sitaki hiyo story. Hata unaweza pata hiyo mwenye
Hakuna haja waste pesa yako.
Kwa nini umepoteza
unaita ni babangu si babangu.
Hakuna haja waste pesa
maisha yangu? Kwa hivyo
Mimi nataka hata
yako.
umepoteza maisha
nimuone hata.
Ni kukuficha aibu.
yangu.
Sasa watu wanajua wewe, watu wanajua wewe unazaa, watu wanajua unazaa.
Unanificha aibu ama kunipotezea maisha yangu?
Hata hao watoto uko nao si wako, huko kwingine si wako.
Unanipotezea maisha yangu.
Hey.
Hauna, hauwezi zaa.
Unajua huyu mama tutakosana.
Hauwezi zaa wewe.
Huyu mama ako na tabia mbaya huyu.
Niko na tabia babaya gani ya kukuficha aibu?
Hata nataka kusema hata Sandra anaweza kuwa si sistangu.
Nilitaka wewe
Hata saa hizi ananificha
Sandra hata si sistangu.
Sandra ni sister yako.
aibu wakati anaenda na vijana wadogo.
Baba yenu ni mmoja tu. Baba yenu ni mmoja.
Na brother yangu.
Nitakuonyesha.
Mtanionyesha. Na tu unasikia vizuri tu ukiongea hivyo.
Nitakuonyesha.
Hata uone aibu yoyote madhe.
Sasa nafaa nione aibu.
Usikie aibu yoyote. Mimi ni
Nilificha baba yako,
Nyamaza.
mtu mzima, si hata umpigi mimi hata nasikia hata sijui nini.
nilificha baba yako, nilificha baba yako aibu. Unataka kunichapa?
Nyamaza.
Aibu ya nini sasa?
Unataka kunichapa?
Nyamaza.
Si ungemwambia hizo ni vitu za
Sasa wewe unajulikana, at least
Nyamaza.
sort mkiwa kama familia.
ukikaa kwa wazee wanaona ati uko na watoto na hata huwezi zaa na vile unajifanya hapa. Ati ulienda huko kutafuta amani.
Sasa unataka nifanye aje?
Sasa si uanze kusiuende utengenezwe. Nilikwambia uende hospitali ukakataa. Unataka tuambie watoto ile mambo imekulugwe ukifanya?
Wewe. Wewe.
Unataka tuseme mbele ya watoto? Unataka tuseme mbele ya watoto? Niseme? Hebu waniache, hebu acha kuna, hebu jipoint. Hebu jipoint.
We.
Nani? Wewe una point nani? Una
We.
Hapana, hapana,
point nani?
We.
Una point nani?
Hapana,
We.
hapana, hapana, msipigane, hapana, msipigane,
hapana mzae. Hapana, achana tu na yeye.
Eh?
msipigane. Jamani, ngoja,
Achana na yeye,
Wewe.
ngoja kwanza, ngoja kwanza.
achana na yeye.
Wewe.
Mzae,
Ngoja, ngoja.
Wewe.
achana na yeye.
Msipigane, msipigane jamani.
Yeah?
Hapana.
Wewe.
Hakuna kupigana hapa.
Masai. Wewe.
Msipigane jamani. Msipigane jamani.
Hapana, hapana mzae, hapana, hapana, hapana.
Usipige
Wewe.
usipige madhe, usipige madhe.
Eh? Wewe.
Usimpige, usimpige.
Tafadhali, tafadhali.
Eh?
Unajua hii maneno sasa.
Eh?
Usimpige.
Eh?
Msituangane jamani, msituangane.
Lakini madhe hata wewe mbona ufanye hivyo hata hivyo?
Huyu,
Najua
Mbona afanye hivyo?
nitang'oa meno hii. Huyu mtu nitang'oa meno.
fanyana hivyo sasa mam. Mam, wacha tufanye hivi. Sasa mimi napenda sana nimesaranda hii mambo ya familia.
Wacha nyewe wenyewe mmalize.
Hapana Masai.
Nyinyi mmalize wenyewe kwa wenyewe.
Yeah?
Hakuna kumaliza cha wenyewe, cha wenyewe ni si umekuwa hata hapa wewe.
Ndio. Sasa unaona kama imefika mahali pa kuanza kutuangana mara mara.
Sasa umeona ni kitu fair hiyo? Mi nataka kuona babangu. Eh, nataka tu hivyo. Na niambie alikuwa wapi ile time mzai alikuwa wapi hiyo time yote?
Kwani wacha nikwambie, baba yako hajai kulipia fees. Huyo baba ndio amekuwa akikulipia. Hata
Na mbona usituambie mimi ni mtu mzima madhe, mimi ni mtu mzima.
Usindanganye. Eh?
wakati ulikuwa unaenda ng'ambo, yeye ndiye alinipea pesa
Mm? Mimi ni mtu mzima.
Unasema pesa yangu
yote. Yeye ndiye
Hapana madhe.
nimekuwa nikitupa.
alinipea pesa.
Ngoja,
Ah ah.
Eh?
ngoja, ngoja.
Achana na mzee. Mzee hapana.
Unasema pesa yangu nilikuwa natupa.
Hapana. Hapana.